Anacheka, anafurahi kwamba yeye hana tatizo lolote. Nyie huku wanafunzi, anayepata tatizo haji, na siku akija na tatizo atatafuta kiguzo asinzia. Saa burudani ya shekhe yeye anasinzia, lakini shekhe huku hawezi kutafuta kiguzo akasinzia, darasa itakufa. Awe na tafrani hana tafrani, lazima achangamke afundishe. Ndio ugumu wa kazi hizi za umma zote. Hata wale wasomaji wa taarifa habari wanaona siku zote anasoma taarifa habari, hujui pengine ana tumbo la kuharisha limembana katikati ya taarifa, anataka kutoa upepo hawezi, kwa sababu ana makamera na maspika. Akipiga puu, taarifa habari itatoka na shuzi pamoja. Mashaka mengine ana shida zake yule, lakini unamwona tu kila siku anasoma taarifa habari, hana tatizo lolote. Kazi za umma zina mambo yake. Kwa hivyo kadhi naye asihukumu wakati ana hasira, atachanganya mambo. Kwa hivyo chanzo cha kukatazwa hukumu ni ile hasira, wa huwa ghadhab. Wa tartibu alhukmi ala alwasf, na kupangilia hukumu juu ya maelezo, bifai taqibi, kwa fe ya papo hapo au punde. Inaitwa fe ya punde. Punde manake mara tu baada ya jambo hili kuja limefuata jingine, ndio ile fa au ya papo hapo. Mithlu kaulihi ta'ala, kama kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahum, na anayeiba mwanamume na anayeiba mwanamke, mkishathibitisha tu wizi wao, faqta'u, kateni mikono yao. Ile fe inaonyesha kuwa mara baada ya kuthibitisha wizi ndio hukumu hiyo ifanyeje, ifuate. Lakini fe ile inaonyesha kuwa kukatwa mikono sababu yake ni kule kuiba, ndio ile tofauti usababia. Kwa nini wakatwa mikono? Kwa sababu wameiba. Kwa hiyo itakuwa ndio ila. Suratul Maida hiyo. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya Mtume aliposema, man ahya ardhan maitatan fahiya lahu, atakayehuisha ardhi iliyokufa basi hiyo ni yake. Hizi ni sheria inaitwa first hand hiyo. Umekwenda porini, pori halina mtu, japokuwa mapori yote ni mamlaka ya serikali kwa mujibu wa sheria za nchi nyingi duniani ikiwemo Tanzania, lakini hakuna mtu binafsi anayemiliki pori hilo, wala halijatangazwa kuwa ni hifadhi ya taifa. Wewe ukafika ukalima, ukajenga kibanda chako, ukaweka mihogo pale na vitu vingine, ukachimba kisima, basi sheria itatambua kwa wewe ndio mmiliki wa eneo hilo, kwa sababu ndio mara ya mwanzo umefanya hivyo. Ingawa serikali ikitaka kukunyang'anya itakunyang'anya, kwa sababu kimsingi ardhi ni mali ya serikali, lakini mwingine yote hawezi kukunyang'anya kwa sababu wewe ndio umefika kwanza pale, ndio first hand. Na Mtume sallam anayajua hayo, anayasema kuwa man ahya ardhan maitatan, atakayeisha ardhi iliyokufa, maanake akaimarisha pori pakawa sasa pana uhai wa kuishi watu, fahia lahu, basi ardhi hiyo itakuwa ni yake. Kwa hivyo ina maana sababu ya yeye kumiliki ni kule kuweka uhai pale, akalima, akajenga, akachimba kisima, akafanya hivi, akaweka mifugo, basi ndio kwa sababu ya yeye kumiliki. Ile fe pale fahia lahu, basi hiyo ardhi ni yake, na fe pale ndio sababia ya taakibu. Kwa hivyo itakuwa ila chanzo ni kule kuihuisha ile ardhi iliyokufa, akaiimarisha ikageuka kuwa mji na lilikuwa pori. Watafriqu baina amraini fil hukmi bidhikri sifa, na kutofautisha baina ya mambo mawili katika hukumu kwa kutaja maelezo au sifa ya jambo hilo. Mithlu, mfano, lirahili sahmun walilfarisi sahman. Mimi nakumbuka ni lirajili kwa jimu, lakini kitabu kimeandika lirahili kwa he. Hebu angalieni kwenu kuna nukta hapo chini. Nani kwenye kitabu chake mna nukta? Hakuna. Tieni nukta chini, fateni maneno ya mwalimu. Lirajili sahmun walilfarisi sahman. Ndivyo hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tunavyoikumbuka ilipokuja, na mwingine akaitazame mpaka katika Bulughul Marami mambo ya ghanima, ngawira, katika masuala ya ngawira na vitabu mbalimbali. Nimetaja hicho kwa urahisi wa kupatikana, sio kwa sababu haijatajwa katika vitabu vingine. Lirajili sahmun walilfarisi sahmani, mtembea miguu fungu moja na mpanda farasi mafungu mawili. Hii ilihusu jihadi, waliokwenda vitani, wale ambao walikwenda kupigana hawana wanyama, wanatembea kwa miguu na kupigana, ikigawiwa ngawira wapewe fungu moja, lakini wale waliokwenda na farasi wapewe mafungu mangapi? Mawili. Kwa sababu nyingi tu. Aliyekwenda na farasi alikuwa na uwezo mkubwa wa kupigana kuliko anayetembea kwa Miguu. Walioko juu ya farasi anawapiga wengi zaidi kuliko walioko anayetembea kwa miguu. Lakini la pili, yule farasi naye ana gharama zake, anaweza kuumia, anaweza kupata majeraha akatibiwe, na pia kwa sababu kashiriki kwenye tukio kubwa, anahisi farasi kuwa kafanyishwa kazi kubwa, basi akirudi huko atazawadiwa, atapewa aina fulani ya majani, atatolewa vitu vya ziada ili ahisi kwamba kazi aliyofanya imemletea manufaa. Kwa hivyo mpanda farasi atapewa mafungu mangapi? Mawili. Lakini mtembea kwa miguu atapewa fungu moja. Tumefahamiana? Yule mtembea kwa miguu anaitwa infantry. Mpiganaji wa mtembea kwa miguu anaitwa infantry, mtembea kwa miguu. Na yule hosa mpanda farasi, yule alitumia farasi, yule anaweza kapambana zaidi kuliko mtembea kwa miguu. Kwa hivyo ugawaji wa ngawira utakwenda kwa kila alitembea kwa miguu fungu moja na kila mpanda farasi mafungu mangapi? Na kwa hivyo kamanda atawahesabu majeshi wake wote, halafu wale waliotembea kwa miguu atawahesabu mtu mmoja mmoja, lakini waliopanda farasi atawahesabu mara mara mbili. Halafu ile jumla ya orodha ataifanya ndio namba ya kugawia mafungu ya ngawira. Akisha kuyagawa, kila mpanda farasi fungu moja, mafungu mawili, na kila mtembea kwa miguu fungu hili. Tumefahamiana? Wengine zimewapiga chenga hesabu hizo skuli. Hebu tuchukue mfano, waliotembea kwa miguu walikuwa 10 na waliopanda farasi walikuwa 5. Tutahesabu tuna mafungu 20, kwa sababu hao watembea farasi tutasema una mafungu mangapi? Mawili. Kwa hivyo kama ni 5 tutawafanya mara mbili yake, watakuwa 10. Lakini wale watembea kwa miguu watabaki kuwa wale wale 10. Kwa hivyo 10 na hawa 5 mara mbili 10, mafungu yatakuwa 20 yatagawiwa. Sipatikana 20, kila mtembea kwa miguu fungu moja, lakini mpanda farasi mafungu mangapi? Mawili. Ndio hesabu yake. Kama ulitoroka skuli, hilo tatizo lako wewe mwenyewe. Mimi kazi yangu hapa kufundisha. Tumefahamiana? Kwa hivyo ratio ya mpanda farasi itakuwa ni mara mbili ya ratio ya anayetembea kwa miguu. Tumeelewana? Ndio hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inaonekana sababu ni kule kutembea kwa miguu na sababu ni kule kupanda farasi, ndio kulichosababisha hizi hukumu mbili ziwe tofauti. Haya, al-ijma'u, chanzo chengine cha kujua illa, chanzo cha sheria ni ijma'. Wa huwa an yadulla al-ijma'u ala anna wasfa muayyanan, nako ni kwamba makubaliano wanazuoni au neno jingine la kisasa kongamano, ijma'i, kongamano, consensus, walivyokubaliana wanazuoni wote ala anna wasfan, kwamba kuna maelezo fulani muayyanan maalum, huwa illatu lihukmi shar'i, kwa ndio chanzo cha hukumu hiyo kisheria. Mithlu, mfano ijma'u ulama, kukongamana kwa wanazuoni au kukubaliana wanazuoni, ala anna illata alwilayat, kwamba chanzo cha usimamizi almaliyati wa kimali, ala saghiri, kwa mtoto mdogo, huwa sigharu, ni ule utoto. Mtoto mdogo atasimamiwa mali yake kwa sababu ya ule utoto, kwa sababu mtoto hawezi kujua thamani ya mali na hawezi kujua maeneo gani afanye matumizi. Tuchukue mfano, kaingia mtoto wa miaka 7 kwenye mashindano ya kuhifadhi Qur'an, pengine na miaka 7 au miaka 10, kaihifadhi Qur'an yote, katokea wa kwanza, zawadi kapata milioni 3. Unamkabidhi bahasha ya milioni 3 mtoto wa miaka 10, unategemea atakwenda kufanya nini? Anaweza kunyang'anywa na watu wakorofi, anaweza kununua pipi boksi 2 mabofu boksi 7 vigari vile vya kuchezea vya Kariakoo 28, eh? Yaani atazifanya nini milioni 3 katika matumizi? Kwa hiyo lazima aje mtu mzima sasa amsimamie kutoka kwenye familia yake au wale wanaomlea, apokee ile zawadi aisimamie. Kwa hivyo ule utoto ndio chanzo cha yeye kusimamiwa mali yake. Wamekubaliana wanazuoni wote, ijma'ul ulama ala anna illata alwilayat, kongamano la wanazuoni kwamba chanzo cha kusimamia almalia mali ala saghiri, kwa mtoto mdogo, huwa sigharu, ni ule utoto wenyewe unaoweza kumfanya asijue thamani ya ile mali aliyokuwa nayo. Sasa inawezekana zawadi, inawezekana urithi, baba yake kafa au mama yake kafa tajiri na mrithi ni yeye na yeye ni mdogo, pia itabidi isimamiwe. Kwa wafalme inatumika, anaweza kuwa yeye ndo mrithi wa ufalme lakini bado mdogo, ufalme wake utakamatwa na mtu mwingine mpaka atakapokuwa mkubwa.
Hawezi kukabidhiwa yeye ufalme, japo kwa yeye ndo mrithi. Kutakuwa na mtu mwingine atakayeshika ule ufalme kwa muda mpaka atakapokuwa mkubwa atamkabidhi. Ingawa kwenye vipengele hivi si lazima kwenye familia, itakapokubalika tu kwa mujibu wa katiba. Anaweza kushikiwa na mjomba, anaweza kushikiwa na mtu mwingine katika ukoo, au wakati mwingine anaweza kuchukuliwa mtu tu mwenye nidhamu na heshima tu akapewa. Si lazima iwe katika ukoo, lakini muhimu anaweza kulisimamia lile jambo. Na mara nyingi inatokea migogoro namna hii, yule ananogewa baada ya yule, kama mtoto miaka 7 mpaka aje afike miaka 21, 25, mkabidhi ufalme, hujanogewa tu ule ufalme, mara anamgeuka, hataki kumpa, mara wanauana. Hata kwenye mali ndio hivyo hivyo, umekuwa usimamie mali ya mtoto mpaka atakuja kuwa mkubwa, mara unaanza kumdhulumu, unamuonea si yake, unamtesa. India imetokea sana, filamu nyingi za Kihindi wameonyesha story kama hizo, kwamba watu wanadhulumiana katika yule anayepewa kusimamia anageuka sasa kuifanya ndio yake, na wakati mwingine si yeye, ile familia yake inakuwa ishazoea yale matumizi ya cheo au mali, kwa kuwa wamwambia usimpe, usimpe, usimwache, mpaka wanaanza kumtesa yule mwenye haki, ndo anaanza kuteswa. Inakuwa kazi kuja kudai haki. Wakati mwingine anatiwa changa la macho, wakati mwingine anarogwa, anapigwa ndumba, we kichaa, ndondocha, yote yanatokea. Ala saghiri. Tumevamiana mpaka hapo. Kwa hivyo inaonekana chanzo ni ule utoto au ule udogo ndio sababu ya yeye kufanyaje kusimamiwa mali ile. Hiyo nayo amesema. Fayuqasu alaiha, basi itakisiwa juu yake alwilayatu, usimamizi fi tazwiji, mpaka katika ndoa ni hivyo. Ikiwa anayeoa ni mdogo, sasa hivi duniani ndoa za watoto wadogo hazizingatiwi, hazikubaliwi. Zamani watoto wadogo wanaozeshwa. Wanaozeshwa mke na mume. Wafalme na matajiri mpaka leo wanafanya. Ndio dunia inawapigia kelele. Kwamba tangu udogoni anaambiwa huyu anamuoa binti yake fulani, na wanaifungisha sasa ndoa. Mkiwa kubwa wenyewe inafanywa sherehe tu. Kwani mazogo mengine hataki kusema yakina Muhammad Abdu kufukuzwa na nini, sio sababu alikuja akapendwa na mtoto wa kifalme ambaye kumbe na kule kishaozeshwa. Mengi tu yanatokea wanafanya. Wazungu ndio wamezidi. Wazungu ndio wamezidi. Wamezidi kwa sababu wao wanaozeshana sasa tangu mwanzo. Sasa ole wako tena wewe, hata kama ulisoma naye skuli mtoto ukampenda akakupenda bure tu, kule ana mumewe anausubiria tu. Nini? Mpango wa kuishi. Sasa haya dunia leo imekataza kuozesha watoto wadogo, dunia leo imekataza. Lakini wakati ule walipokuwa wameruhusu ilikuwa lazima isimamiwe na pande zote mbili, kwa sababu bado hawajajua maslahi. Mimi nakubaliana na ulimwengu wa leo, tuzuie mambo hayo. Wa ijma'uhum, na kukubaliana kwao, ala anna illata taqdimi al-akhi shaqiqi, chanzo cha kumpa kipaumbele kaka halisa ala al-akhi li abin, kuliko kaka wa baba mmoja, fil mirathi, katika mirathi ya mtizaju nasabaini, ni kule kuingiliana nasaba mbili. Hili ukikumbuka kidogo kwenye mambo ya mirathi, mfano wa kupiga chenga, mtu akiwa amefariki alafu ana kaka yake baba mmoja mama mmoja, yani wamechangia kwa baba na mama, halafu ana kaka yake mwingine baba mmoja tu, mwenye nguvu ya kumrithi ni huyu aliyechangia kwa baba na mama, sio yule wa baba mmoja tu. Tumefahamiana? Kwa sababu huyu ana nasaba zote mbili, ubabani na umamani, yule na upande mmoja tu. Lakini hili limejengwa katika ijmai, wamekubaliana wanazuoni wote, hivyo ndivyo ilivyo. Na si katika mirathi, hata katika kufungisha ndoa. Ikiwa mwanamke anaozeshwa na kaka zake, tuseme baba yake hayupo, babu yake hayupo, ameshafariki, anaozeshwa labda na kaka zake. Sasa ana kaka zake wawili, mmoja ni baba mmoja mama mmoja na yeye, na mmoja ni baba mmoja tu. Mwenye nguvu ya kuozesha ni huyo wa baba mmoja mama mmoja, alimradi tu awekesha kuwa mtu mzima naye, yani baligh aqil, si mtoto mdogo. Hata kama yule wa baba mmoja ndio mkubwa, lakini inatuletea tabu kwenye utekelezaji. Akiwa wa baba mmoja ni mkubwa, ananuna, mimi ndo mkubwa, mnanidharau, mnampeleka yule mdogo. Kwa hivyo wakati mwingine yule mdogo tena kwa ule kukataa ugomvi, sema kaka ozesha wewe. Sasa wafungishaji wa ndoa wanatizama, wakiona hivyo wanamuuliza yule wa baba mmoja mmoja, bwana umeridhika aozeshe kaka yako mkubwa? Ah, basi kamwakilisha, kupunguza ile mizozo. Lakini hasa mwenye haki ni yule baba mmoja mama, Kwa sababu ana nguvu ya nasaba hizi mbili kuliko yule wa ubabani pekee yake. Nayo ai min tariqi al-ummi wal abi ma, kwa maana kwa njia ya mama na baba kwa pamoja. Fayuqaddamu fi wilayati tazwiji, basi atapewa kipaumbele katika uwalii wa kuozesha, kwa sababu yeye ana nguvu ya baba na mama, yule ana nguvu ya baba peke yake. Ama yule wa mama mmoja si walii, kwa hivyo hayumo katika mjadala. Yule hawi kwa mujibu wa sheria, isipokuwa katika dhehebu la Abu Hanifa wameruhusu wakikosekana kabisa makaka wote ataingia. Kwenye madhehebu yaliyobakia hairuhusiwi mpaka apewe kibali na kadhi, na kimsingi anayefungisha ndoa ni kadhi, yule anakwenda kwa niaba tu. Ndio Ibadhi na Shafi miaka yote wamekwenda hivyo huko Afrika Mashariki, na imekuwa hakuna migogoro katika ndoa zao. Hata Mahanafi wameshusha kidogo, japo kwa kwao inafaa, lakini wakitaka kuona madhehebu nyingine wanazingatia ili wasilete ule mgongano. Nafikiri hata kwa Shia iko kitu kidogo ina tofauti, lakini almuhimu haya ni maeneo waliyokubaliana. Kipengele kinachofuata asabru wa taksimu, kuchuja na kugawanya, au Kiswahili chengine kuchekecha na kugawanya. Sabri ni kuchuja au kuchekecha. Tuna chujio na chungio. Chungio ni ile linalochunga mambo ya unga unga, michanga, ambapo pia linaitwa chekecho. Mafundi wanakuwa nalo kubwa sana lile kwa ajili ya kutaka kuchunga mchanga ule wanaotaka kuchanganya kwenye saruji. Hata saruji yenyewe wakiwa na wasiwasi nayo wanaifanyia lile chekecho. La kwa kubwa linakamatwa na watu wawili wanatikisa. Alafu kuna hili chujio sasa dogo na chungio. Chungio ni la unga unga, chujio la maji maji. Hata hivyo kuweka kwenye chupa ya chai, napo vinaitwa vichujio vya kuondoa nini yale majani ya chai na vitu kama hivyo. Ndio sabri hiyo maana. Kwa sin sio kwa swadi. Kwa sin Na sisi ndio wakati mwingine mtu anaitwa Sabri, tunasema Sabri. Tunamtoa kwenye swadi, tunamleta kwenye nini? Sini. Ukimleta kwenye sini maana yake anakuwa chekecho au chungio au chujio. Lakini sasa Waswahili tena tunavumiliana tu. Mtu aitwa Hamadi atapigwa Hamadi, kake Hamadi, mzee Hamadi, we Hamadi au Hamad. Unaona, lakini Hamadi ndio unavyoitwa hivyo. Hamadi, me Salum, kuna watu wanaita Salumu. Kuna watu wanaita Salumu bwana. Hasa jamaa zangu wa Kinyamwezi. Gosha Salumu, ulimu Salumu. Moradu Salumu, wanaita Salumu hivyo. Na mimi kwa sababu nimekaa nao huko Shinyanga na Tabora, sina namna, nakubali haya mimi Salumu. Twendeni. Asabru, kuchekecha, wa taksimu na kugawanya, au kuchuja na kugawanya. Asabru fi lughati al-ikhtibaru, sabri katika lugha manake ni kujaribu mambo ukitaka kujua ukweli wake. Wa minu ikiwemo almisbaru, kiko chombo kinaitwa misbar, li ikhtibari aljarhi, kwa ajili ya kulijaribu jeraha kwamba hili zima limeshaoza au linaweza kutumbuliwa, limewiva bado, wanavyo vyombo hivi. Hatuna haja ya kwenda mno huko. Wataksimu na kugawanya, hasrul awsaf ni kukusanya maelezo alati ambayo yudhannu, yanadhaniwa kaunuha salihatan litalili, kuwa kwake yanafaa kufanywa chanzo. Unayakusanya yote yale yanayofikiriwa kufanywa chanzo, alafu unatafuta ukweli, kipi hasa ndio chanzo. Hii kazi yako kwanza kukusanya kila maelezo yanayofaa kuwa ni nini chanzo. Ndio yale nilokuambia kwamba umemkuta mtu mahala kakuta halua kala, umekwenda pengine kakuta kashata kala, umekwenda pengine kakuta kaimati kala, umekuta sehemu nyingine kaenda kakuta visheti kala. Sasa unaanza kuchekecha, huyu kwa nini kala vyote hivi? Vina sifa moja hivi vyote, sukari, utamu. Kwa hivyo akasema huyu jamaa anapenda nini? Anapenda vitu vitamu. Lakini baada ya kuchekecha sana na kugawanya mambo, unafika mahala unagundua kile chanzo. Ndio kazi hiyo ya sabru, unataka au unamkuta mtu yeye akivaa anavaa nguo nyekundu, alafu timu anayoipenda kwa hapa Tanzania Simba, kwa Ulaya Manchester au Liverpool. Unasema huyu mambo yake rangi nyekundu nyekundu tu. Unaona? Kwa sababu unamuona kenda katika ule mwele. Kinyume chake unamkuta yeye anapenda chama cha CCM, alafu timu yake ya mpira Yanga. So unajua huyu mtu wa manjano na kijani. Ndio ile kumfuatilia hatua kwa hatua. Sijui mimi niko wapi. Tuendelee. Tumefahamiana?
Wasabru wataksimu huwa jamu lawsafi, na sabri na taksimu ni kukusanya maelezo alati yudhannu kaunuha illatan fil asli, yanayodhaniwa kuwa kwake chanzo katika msingi. Wa ikhtibaru kulli wahidi minha, na kulijaribu kila moja katika hayo. Wa tardidu illati, na kuingiza na kuitoa illa baina yake, fi kaunia, katika kuwa kwake salihatan, inafaa lilillati, kwa ajili ya illa, lililliyati am la, au haifai. Kwa hivyo kazi yako wewe kutizama namna gani inafanya kazi. Wa amalu almujtahidi, na kazi ya mwenye kujitahidi fi hadha tariqi, katika njia hii, annahu yabhathu fil awsafi, kwamba anatafiti katika maelezo almawjudati yaliyopo fil asli, katika ile asili. Na tumesema asli itakuwa ni aya au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au makubaliano ya wana wa vioni katika jambo fulani, kule anaanzia ili apate kuingiza lake la kulinganisha. Wayastabidu, na anaweka mbali ma la yasluhu an yakuna illa tamina, yasofaa kuwa chanzo katika haya, anaweka mbali. Wayastabqi, na anabakisha ma huwa illatun, kile ambacho ni chanzo, bima yatarajahu fi dhanni, katika kinachopata nguvu kwenye dhana yake, kwa sababu bado inakuwa ni jitihadi, na jitihadi bado ni dhana, si hakika. Anaweza kuja mwingine akamwambia a, chanzo ni hiki. Wanaweza kutofautiana wanazuoni katika kuitafuta illa, kwa sababu ni uwanja wa jitihadi, kwa hivyo ni dhana tu. Mu'tamidan, akitegemea ala mada, juu ya ukomo au upeo, tahakuki wa kufanikiwa shuruti illa, vile vyanzo vya illa. Kila anapokwenda anaona mambo yanakuwa sawa sawa. Bi takuna wasfan dhahiran, yawe ni maelezo dhahiri, mundhabitan, yenye kupimika, mutaadiyan, yenye kuvuka, munasiban lilhukmi, yanalingana na hukumu. Na tushasema kule nyuma tulipoeleza sifa ya illa inatakiwa iwe vipi. Wa hadha tariqu, na njia hii yatamidu ala listinbat, inategemea kuchipusha hoja. Walaysa bidalili min nafsi na ijma'in, hakutakuwa tena na hoja katika dondoo aya au hadithi au makubaliano ya wana wazuoni. Kama ishakuwa aya imesema, hadithi imesema, wanazuoni wamekubaliana, wewe huna nafasi tena ya kutafuta illa. Illa itakuwa imeshatajwa kwenye aya au kwenye hadithi au kwenye makubaliano ya wana wazuoni. Itakapokuwa katika Qur'ani haikutajwa illa, katika hadithi ya Mtume salama haijatajwa illa, wanazuoni hawajakubaliana juu ya illa yote, hapa ndo uwanja wako we wa kwenda kutafuta. Tumefahamiana vizuri hapa? Mfano wake ni kwamba umealikwa shughuli alafu umechelewa na kuna viti, ukaenda kukuta watu wote wamekaa kwenye viti. Sasa wewe si utatizama kiti kilichokuwa kitupu ndio ukakae? Kile kiti ambacho hakijakaliwa ndio utakwenda kukaa wewe, mpaka wambwa njoo njoo, nafasi yako iko huko. Kwa hivyo katika jitihadi huwezi kuanza na istinbat ya kutafuta illa mpaka iwe Qur'ani haijasema, hadithi sahihi ya Mtume sallam haijasema, wala makubaliano wanazuoni hayapo. Hapo ndo unapata nafasi wewe ya kutia lako. Tumefahamiana? Huwezi kukurupuka ukashindana na aya kwa sababu aya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kukurupuka ukashindana na hadithi sahihi ya Mtume sallam kwa sababu ni maneno ya Mtume. Huwezi kukurupuka ukashindana na makubaliano ya wanazuoni kwa sababu ni hoja katika kukubaliana wanazuoni. Kwa hivyo mpaka maeneo hayo yote uyatazame vizuri, ndio unakwenda kutafuta ile ila ya kweli, na mifano itaweka wazi. Wa hadha tariqu ya'tamidu ala istinbat wa laysa bidalili min nass au ijma'. Mithaluhu, mfano wake, an yabhatha almujtahidu, atafiti mwenye kujitahidi, an illati, juu ya chanzo, wilayati lijbari, uwalii wa kulazimisha, ala zawaji, kwenye ndoa, lilkhasirati ghairi albaligha, kwa yule mwenye upungufu ambaye hajabaligh. Ipo sheria hii lakini duniani haipewi nguvu sasa hivi, kwamba wako watu wanaweza kuolewa bila hiari zao na wanaweza kuoa bila hiari zao. Wapo. Kuna maeneo tunakubaliana sote, kuna maeneo hatukubaliani, na Umoja wa Mataifa haukubali kabisa kwamba ndoa yoyote ya kulazimishwa inakuwa batil kwa mujibu wa sheria za dunia, kwa agizo la Umoja wa Mataifa, kwa sababu ni kinyume cha haki za binadamu kumlazimisha mtu. Lakini yako maeneo kwenye dini mpaka leo yanaruhusu watu kulazimishwa kwenye ndoa. Utekelezaji tu unakuwa mgumu. Liko eneo nafikiri sote tunaweza kukubaliana. Kwa mfano, mtu ni kichaa, mwanamke amepata kichaa na kichaa chake kimeshuka chini. Si mnajua kichaa kikishuka chini ha? Anaweza kukaa barazani akavua nguo akaanza kujishindilia vidole.
Sasa huyu sikapata kichaa kilichoshuka chini. Sasa huyu kupewa mume si ndo dawa yake? Akipewa mume huyu akashughulika vizuri, kile kichaa kinapungua. Sasa huyu ataozeshwa kwa hiari yake, kwani mwendawazimu ana hiari? Eneo hili tunakubaliana sote, inapogeuka kuwa ndoa ni dawa, basi ataolewa hata kama hataki. Na kinyume chake, mwanamme kila wakati akitoka nje rungu kaliachia, akikuta kuku kaumia, akikuta bata kaua, akikuta binadamu papatu papatu, akiambua oe sitaki. Je, huyu kupewa shankupe moja barabara lina mzigo kama zumari, akakabidhiwa ili amtulize kutwa mara 5 kuliko dozi ya hospitali, itafaa hata kama hataki. Kwa hiyo eneo hili ni la maslahi, lakini maeneo mengine je, itafaa kumlazimisha? Yana mjadala. Tumefahamiana vizuri hapo? Magumu hayo, lakini lazima tuyaseme. Kwa hivyo anasema wilayat alijbari ala tazwiji lilqasirat, kwa mwenye upungufu ghairi albaligh, ambaye hajabaligh. Fayara imma an takuna alilla hiya albakara au isighar, basi ataona kuwa chanzo ama ni ule ujanajari au utoto mdogo. Thumma yaqulu Shafi'i, kisha mtu anayefuata Shafi akasema la yasiu an yakuna sigharu huwa alilla, haifai udogo kuwa ni chanzo. Wa illa lazima an takuna thayibu saghira mujbara, mbona italazimika kuwa hata mjane mkubwa naye mdogo naye alazimishwe? Maana mjane mdogo ni nani? Ni mtoto mdogo aliyekuwa kishaingia katika ndoa. Lakini sote tunakubaliana kwamba aliyekuwa kishaingia katika ndoa hawezi kulazimishwa kuingia ndoa nyingine yote, anakuwa yuko huru. Mjane yoyote hawezi kulazimishwa. Madhali kishaingia kwenye ndoa, akiachwa au akiacha mara ya pili anachagua mwenyewe, hawezi kulazimishwa. Lakini je, akiwa naye ni mdogo, aliolewa kwa yale mambo tunasema, alafu pia akaachwa, je, atakuwa na hiari? Hana hiari. Mjadala. Wa anna alwilayata, na kwamba wali thabitatun alayhi, utathibiti kwake liwujudi sighari, kwa kuwepo udogo fiha, ndani yake. Wa hadha munafi lilhadithi, na hili itakwenda kinyume na hadithi ya Mtume inayosema athayibu ahqqu binafsiha min waliha, mjane ana haki ya kuolewa anavyotaka kuliko walii wake. Walbikru tustadhanu, na mwari atatakiwa ruhusa. Wa ithnuha, na ruhusa yake. Sumatuha, kunyamaza kwake kimya. Ya hadithi mashuhuri kwamba mwanamke kama alishawahi kuingia kwenye ndoa, basi hamwezi kumuozesha mpaka aseme fulani namtaka, kaniozesheni, na mpaka mahari ajue shilingi ngapi. Na akija kuposwa mnamwita, bibi umeposwa, aliyekuposa ni fulani wa fulani wa fulani, unasemaje? Nipeni muda kidogo, atapewa. Kwa yule simtaki. Au kaja hapa Albahri anataka kukua, Albahri yule yule simtaki, mkorofi kabisa. Sio bwana, anakuja kumposea Sheikh Msaba. Huyo barabara, huyo namtaka. Mathalan nasema mimi natoa mfano tu, sisemi kwamba ndio mambo yalivyo, natoa mfano. Kwa hivyo mjane yeye ataulizwa, atatakiwa ridha yake na idhini yake. Lakini mwari atatakiwa ruhusa, lakini ruhusa yake itatosha tu akinyamaza. Sheikh Msaba unamtaka na pengo lake lile, basi ndio kishakubali. Lakini hii wanasema wanazuoni wengi ya kizamani, wari wa siku hizi bana wanajua kukataa na kukubali. Hakuna cha mwari, hakuna cha mjane siku hizi, kila mmoja ana msimamo thabiti. Wale wa zamani unamuozesha asiyemtaka anajiua yeye. Siku hizi ukimwozesha asiyemtaka atamuua mume na wewe atakuua. Zamani yale suka kanywa klozoni, kaozeshwa mume hamtaki. Siku hizi hanywi klozoni, anamvizia mume, anaingia anampiga rungu moja la kichwa, anamwagia mafuta taa, anamwasha moto. Ukifanya mchezo anakuja na kuua na wewe. Wale wale wa zamani wamekwisha. Siku hizi kila mmoja atakiwe ruhusa. Ndo hata huko kwenye mahakama za makadhi washapitisha Siku hizi mwari, mjane, wote wanakwenda kuambiwa bibi, kaja mtu kukuposa fulani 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 fulani, unamtaka? Na wanajibu siku hizi wazi wazi, wala hatumwi mtu, sijui yule anayekuwa hamuonei haya, sijui somo, hakuna cha somo siku hizi, yote anayekwenda ambia baba, sikiliza bwana, mie ndo nilomwambia aje, mnaniuliza nini? Mimi ndo nilomwambia alete posa, namtaka sana tena, wala msinicheleweshe. Ndo mambo ya siku hizi ya kunyamaza nyamaza, ya kutafuna vidole, yale kusugua miguu chini, yamekwisha. Nimeshaozesha wawili, nimeshaozesha watoto wangu wawili wa kike, na mimi mwenyewe ndo nilijipa ujasiri wa kujidai kwenda kuwauliza. Kashika dabi yangu, kashika dabi yangu. Ngoja akaniambia sasa, mimi ndo nilomwambia aje, tena unaniuliza nini? Du, kama yeye ndo kamwambia nenda peleka posa kwa mzee, tena mimi nikamuulize. Na mambo kama haya, wamebadilika watu. Kwa hivyo hii imekaa kizamani. Fataayana, basi ikalazimika antakuna illatul ijbari hiya albakara la sighar, kwamba kulazimishwa ni kule kwa ujanajari, si utoto udogo. Kama anna zawaja la yuhaqiqu hajata saghiri, kama ambapo inaonekana wazi ndoa hasa haikidhi mahitaji ya mtoto mdogo. Kwani mtoto mdogo anahitaji ndoa ya nini? Na mtoto mdogo analishwa kwao, anahudumiwa kwao, na yale mambo yenyewe ya ndoa kwake bado haujafikia wakati wa kufanya, anahitaji ya nini? Mpaka yatokee yale mambo tunasema ya dharura. Unaweza kupata kitoto kina miaka 9 kikawa kicheche, hakitulii. Huyu sheria za nchi hazikubali kuozeshwa mpaka afike miaka 18. Na hili ndio tuliwahi kusema mara chungu zima. Jamani, je, akitokea mtu kicheche kaanza mazoezi kwa miswaki, alikuwa anajitia miswaki kwanza, ile jiti ai. Sasa tunasema tunamsubiri afike miaka 18, kutoka 9, 10, 11 mpaka 18 atakuwa kashajitia na mapaipu. Na yuko mtoto wa kiume naye miaka 7, miaka 10, 12 tayari kashakamatwa na kuku wa watu, mabata. Je, wakifikia hapa tufanye nini? Wanaweza kuwa wanazo alternatives, labda kisaikolojia tumtibu, si tufanyeje, wanaweza. Lakini kusema haifai katika mazingira yote kuozesha mtu chini ya miaka 18, hii mimi na doubt kwamba miaka 18 kwenda juu sawa, tunakubaliana, lakini katika mazingira yote hii kidogo ngumu. Mpaka tunaweza tukabana bana kusema labda ipatikane ruhusa ya daktari, ipatikane nini, sawa, lakini kuizuia moja kwa moja mimi kidogo na wasiwasi na hili, japokuwa ndio sheria zishapita za kwamba chini ya miaka 18 haoi, haolewi. Ukifanya hivyo unashtakiwa. Nasema ni vizuri kuangalia upya baadhi ya mambo, yani katika special cases, si katika ruhusa za kawaida. Wengine ni vicheche wanakuwa hivyo, eh? Wengine ishafika miaka 70, mwanamume 80 anakwenda kuoa mwari. Wapo. Juzi nimepata taarifa mtu mmoja shamba moja ana miaka 80 kaoa mwari wa miaka 18 na tayari ana mimba huyo mwari. Watu wanasubiri ishabash. Watu wanasubiri nini? Wanasubiri mtoto atakuwa mdogo kuliko vitukuu, sio vijukuu, vitukuu. Ziko special cases, eh? Pengine na sisi tutafika huko inshallah. Amina. Tunaupenda mchezo. Twende bwana. Imefahamika hiyo. Kwa hivyo hizo nazo zinaweza kuwa sheria. Asema wayakulu hanafiyun, na atasema mtu wa Hanafi mathalan, tustabadu albakaratu, utawekwa mbali ule ujana jari, lianna shar'a lam ya'tabirha, kwa sababu sheria haijauzingatia, litalili, kuwekea chanzo, fi hukmi ma, katika hukumu yote, wayabqa sigharu, na utabaki utoto, lianna sharia atabara illatan lilwilayati ala almali, kwa sababu sheria imeuzingatia kuwa ni uwalii katika mambo ya mali. Kwa hiyo utakuta madhehebu mbili kama Shafi na Hanafi wanapishana. Shafi anakubali kwamba udogo ndio chanzo, lakini anasema ujanajari ndio chanzo, lakini Hanafi anasema hapana, ujanajari si chanzo, utoto ndio nini chanzo.
Sasa mkitofautiana kwenye chanzo, huyu akashika utoto, huyu akashika ujana jari, mnakuja katika hukumu kutoa hukumu tofauti katika kiasi kwenye vile vyanzo, kwa sababu kama wari ndo chanzo cha sheria, basi mpaka mtu afikie baleghe ndo atakuwa sasa tayari ataingia kwenye mambo ya sheria. La ikiwa udogo ndo chanzo cha sheria, basi hata chini ya baleghe ataingia katika mambo ya sheria. Pana mgogoro mkubwa. Kwa mfano sasa hivi duniani yako magereza ya watoto wadogo. Zamani kwa hakuna gereza la watoto wadogo. Unajua nini maana kuwepo gereza la watoto wadogo? Sasa ni kwamba sheria zinatambua kuwa mtoto mdogo anaweza kufanya kosa la jinai akafungwa na akahukumiwa kwenda gerezani. Sasa ukisema watoto wadogo hawana makosa, kwa nini uwe na gereza la watoto wadogo? Lakini ziko kesi sasa hivi mtoto mdogo kamuua mtoto mwenziwe, kampiga kisu kabisa, kamuua. Sasa huyu unamwacha nje kwa sababu mtoto mdogo. Lazima uwe na gereza la watoto sasa, kwa sababu yako makosa. Wahalifu sasa hivi wanatumia watoto wadogo kwenye biashara haramu, wanafanya biashara za madawa ya kulevya, watoto wadogo wanatumika. Sasa akikamatwa huyu unafanyaje? Unamwachia kwa sababu mtoto mdogo? Kwa hivyo ukisema bikra tu au ujanajari tu ndo uanzie sheria, kusiwe na sheria za watoto, unaweza kuwa na tatizo. Kwa hivyo kuna mivutano wanazuoni, wako wanaosema mtu kama hajafikia baleghe sheria haimgusi, na wako wanaosema hata kama hajawa baleghe sheria inafanyaje? Inamgusa. Wizi, kwa watoto wadogo hawaibi, hasa akiiba afanyweje? Asihukumiwe kwa sababu ni mtoto mdogo? Sheria ziweze kumgusa akiwa na miaka 18 tu. Chini ya hapo, Umoja wa Mataifa waliopiga kelele kwamba hizi nchi za Afrika na Asia katika mambo ya vita vya wenyewe kwa wenyewe wanawapa silaha watu chini ya miaka 18. Mtoto wa miaka 17, 15 anabeba machine gun, silaha ya kivita. Akikaa mlangoni pale akacharaza, anaweza katumaliza wengi, na ana miaka 16, 17. Sasa huyu na anavuta na bangi juu, akichanganyikiwa huyu akafikiri anacheza na njiwa tu, anapiga manati, kumbe ile ni machine gun. Sasa unasema huyu si mhalifu kwa sababu chini ya miaka 18, unamfanyaje? Nimekwambia ni katika usul fiqh kuna mambo tutafikia yameshahitimishwa, kuna mengine hayana hitimisho, ni mjadala. Kama hili lina mjadala, halina hitimisho. Wengine wanasema sheria inamkamata, wengine wanasema sheria haimkamata. Tusonge mbele. Wa mithalu akhar, na mfano mwingine, aliyakula almujtahidu, aseme mwenye kujitahidi, tahrimu alkhamri bin nass, kuharamishwa pombe ni kwa dondoo ya Qur'an, imma likaunihi min alinabi, ama kwa sababu pombe wakati ule ikitengenezwa kwa zabibu, au kaunihi sailan, au kwa sababu inachuruzika, au kaunihi muskiran, au kwa sababu inalewesha. Thumma yaqula, kisha aseme, alwasfu alawwal, maelezo ya mwanzo, qasirun, mapungufu, ghairu mu'tamadin, hayategemewi, kwamba ati pombe ile ilitengenezwa kwa zabibu au kwa tende, kwani lazima zabibu ifanye pombe? Hakuna juisi ya zabibu. Kuna Ribena, mnajua Ribena? Ribena wengine humu ndo mjiongeze jamani, nyie tukisomesha tutasema Ribena huku, mtu mwingine nafikiri jina la mwanamke wa Kikristo anaitwa Ribena. Ribena ni zabibu, juisi ya zabibu, tena inauzwa madukani ikiwa strong konki, unakwenda kuizimua kwa maji, unaitia maji baridi na barafu. Tena huyu anajua lile bokoboko la kimanga likipikwa inawekwa ile kwa ajili ya torsion, si unajua ile Ribena ile, huyu anajua juisi ya zabibu kali sana, lakini ni nzuri. Na ziko soda nyingine hapa zinatengenezwa au juisi kwa zabibu. Kwa hivyo zabibu kama zabibu si haramu, lakini unaitengeneza nini? Dodoma kuna kiwanda kinaitwa Dodoma Wine, kinatengeneza wine ya zabibu, ni pombe, lakini ziko mbili. Kuna moja ni ile champagne inayotumiwa kwa ajili ya mashindano kama vile ya gari ya nini, wanaoitikisa hivyo alafu wakafungua inaruka juu, watu wanarushia na povu. Inatengenezwa ya aina ile, na hizo Ribena pia zinatengenezwa. Alafu kuna wine inayotengenezwa ambayo ni divai, wanaitumia sana watu wa dini ya pili kule kanisani wanapopewa mkate wa Bwana, mkate wa sakramenti na nini na divai, mikate isiyotiwa chachu midogo kabisa, inaitwa mikate ya sakramenti. Au tuwaalike siku moja watuletee hapa, Mikate ya sakramenti ambayo Bwana aliwalisha wanafunzi wake, akawamegea mkate, akawapa na divai wakanywa, akaambia huu ni mwili wangu na hii ni damu yangu. Sitaki kuingia kwenye mambo ya Biblia. Ribena na hizo wine, na ziko ambazo ni zina alcohol, zina kilevi, na ziko ambazo hazina nini? Hazina kilevi. Kwa hiyo zabibu kama zabibu inaweza kutengeneza vitu vingi na si lazima viwe haramu. Kwa hivyo haiwezi kuwa chanzo ni kwa sababu imetengenezwa kwa zabibu, hiyo sio sababu. Au kaunuhu sailan, au kwa kwake inachuruzika, pia si sababu, kwa sababu ziko pombe za vidonge, ziko pombe za vidonge, ziko pombe za unga, ziko nyingine siku hizi ni pipi, unafyonza tu. Kwa hivyo kuwa inachuruzika sio jambo la msingi sana. Na kuna nyingine uji kama chibuku. Chibuku ni uji na ikikaa sana inaganda kama maziwa, lakini nayo ni pombe. Kwa hivyo kusema sail, kuchuruzika sio jambo la msingi. Inabakia moja tu ya mwisho. Tumefahamiana? Au kaunuhu muskira, au kuwa kwake inalewesha. Hiyo ndio sababu. Ikiwa inachuruzika, ikiwa imeganda kama jiwe, ikiwa imekuja kama halua, ikiwa ni ya kunusa, alimradi unafanyaje? Unalewa. Kule kulewesha ndio chanzo cha uharamu, sio iko katika muundo gani. Kazoba leo hayupo hapa, tungemtajia rafiki zake, lakini yupo Rasta. Alikuwa kwa mtu mjini, alikuwa anavuta bangi kwa chetezo. Huu mji mkongwe. Huku huku tunakuwa wasalina wengi, tunaingia msikitini tukitoka. Ananunua bangi alafu anaweka chetezo chumbani, anafunga madirisha na kila kitu, kama vile anataka kupandisha shetani. Alafu anatia bangi yake anaunguza. Anavuta ule moshi mpaka chuma kinamkamata. Nyesi angalau mnavuta kwa mdomo, yeye kwa chetezo. Hapana maji, pana majani, pana moto, lakini analewa. Kwa hivyo la ila itakuwa iskar, ni kule kulewesha. Suala kwamba itakaa katika mkao gani, katika mfumo gani, kwani hao wanaojidunga masindano wanakunywa? Si wanajidunga sindano kwenye mishipa, wanaingiza na wanapata nishai. Kwa hiyo hatuzungumzii kunywa, tunazungumzia kuingiza kitu kikakulewesha kichwani kwa namna yoyote itakayokuwa. Tumefahamiana? Hata ukitengenezea mto ukaona lala, alafu kazi yako ukinusa usiku ukikoroma unapata tayari, kwa sababu ila ni iskar. Tumefahamiana mpaka hapo? Hicho ndo kitu. Thumma yaqulu alwasfu alawwal khasir ghayr mu'tamad wa thani tardiyu. Ya kwanza imepungua, haiwezi kutegemewa, ambayo ni zabibu, inafanya mambo mengine. Wa thani tardiyu, na pili inakwenda na kurudi, lakini ghairu munasib, hailingani nayo, ni kule kuchuruzika. Inakwenda lakini hailingani, kwa sababu viko visivyochuruzika na watu wanalewa. Madonge hayachuruziki, si maji maji, sio liquid, kwa hivyo haiwezi kufanya kazi. Fayabqa alwasfu thalith wa huwa aliskaru, yatabakia maelezo ya tatu nako ni kulevya. Fayuqarraru annahu illa, basi hapo itathibitishwa kuwa chanzo ni kulewesha. Kwa hivyo chochote kinacholewesha kikiwa katika muundo wote kitachukua hukumu ya pombe. Hata ikija ikagundulika udongo mahala fulani duniani, mtu akiunusa atalewa, akiuramba atalewa, utakuwa haramu. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa sababu suala sio maji, suala sio majani, suala sio moshi, suala ni kulewa. Tumeelewana? Tusonge mbele. Kwa hivyo itakuwa ndio hiyo. Wa mithalun thalithun, na mfano wa tatu, an yabhatha almujtahidu an illati tahrimi al-amwali ribawiyya, chanzo cha kuharamishwa mali za kiriba, zile ambazo haifai kuuziana zikiwa zinafanana na kwa ujazo wa usawa. Riba fadlin wa riba nasia, riba ya ziada na riba ya kuchelewesha. Fil hadithi, katika hadithi. Fayaqulu, akasema illatu hadha alhukmi imma likauni almali ribawi, ama kwa sababu mali ya kiriba, mimma yuthbatu qadruhu, ni katika inayodhibitiwa kiwango chake, bilkaili, kwa ujazo, au alwazni, ya uzito. Wa imma likaunihi taaman, au kwa sababu ni chakula. Wa imma likaunihi muhtatan, au kwa sababu ya kuwa ni chakula kikuu. Mukhtat ni chakula kikuu, au kinaitwa kijio au chajio, yani chakula kikuu. Main dish. Muddakharan, kinachokaa akiba, bi sharti ittihadi aljinsi, kwa sharti ya kuwa jinsi ni moja, fi kulli hala, katika hali zote. Tushalisoma jambo hili nyuma kule. Fayaqulu hanafiyun, Sasa mtu wa madhhabi ya Hanafi atasema la yasluhu illatan kaunuhu ta'aman, hakifai kuwa chanzo kuwa chakula, litahrimi ahadi naqdaini, kwa sababu hata moja ya sarafu mbili zimeharamishwa bil akhar na nyingine, walaysa ta'aman, na sio chakula. Mnakumbuka kwenye ile hadithi alisema adhahabu bidhahabi walfidda bilfidda walburru bilburri walshairu bilshairi waltamru bitamri walmilhu bilmilhi sawaan bisawa'in yadan biyadin faman zada au izdada faqad arba. Kasema dhahabu kwa dhahabu, fedha kwa fedha, ngano kwa ngano, shairi kwa shairi. Shairi ni aina ya ngano nyekundu tumesema, ambayo inatengenezewa zaidi siku hizi bia, na nimekuwa ghali, hata raia hawezi kuila kwa sababu ndio ngano ya daraja la juu zaidi. Sisi tunakula haya ngano mengine ya kawaida, inaitwa shairi, sio shairi ushairi, shairi tulishafafanua haya. Walmilhu bilmilhi, na chumvi kwa chumvi, tukasema sawaan bisawain, wakitaka kubadilishana watu iwe sawa kwa sawa, yadan biyadin, mkono kwa mkono. Faman zada au izdada, atakayeongeza au kutaka kuongezewa, faqad arba, ameshaleta riba tayari ndani yake. Ndio hadithi ilivyosema. Sasa tunatafuta chanzo cha hii riba nini? Ukisema chakula, maana pata kujibu ambaye mbona ndani yake kuna adhabu bidhahabi walfidda bil fidda, ambazo si chakula. Watakata. Tumefahamiana? Litahrimi ahadi naqdaini bil akhar, kwa sababu moja ya sarafu mbili pia imeharamishwa, walaysa ta'aman, na chakula. Wala yasluhu aidan kaunuhu qutan, wala haifai kuwa ati ndio chakula kikuu, kwa sababu mle ndani mna tende, mna chumvi. Chumvi ni chakula kikuu, so almilhu bil milhi imo mle ndani. Kwa hivyo pia wakakataa hiyo, haiwezi kuwa sababu. Lianna tahrima thabitun fil milhi bil milhi, kwa sababu haramu pia umethibiti hata katika chumvi kwa chumvi. Walaisa kutan, na chumvi si chakula kikuu. Fatayana, basi ikalazimika an takuna alillatu, kuwa chanzo cha sheria hiyo kaunuhu muqaddaran, alillatu kaunahu muqaddaran, iwe ni kitu kinachopimwa. Sa chumvi inapimwa na ngano inapimwa, tende inapimwa, hata hiyo pesa wakati ule ilikuwa inapimwa uzito, dhahabu na fedha wakati ulikuwa wanapima kwa mizani hasa. Lakini sasa hivi hata ukileta kwenye pesa inapimwa kwa thamani, kwani kipimo lazima iwe mizani, kwamba shilingi 100 thamani yake inajulikana, shilingi 200 thamani yake inajulikana, shilingi 500 thamani yake. Kwa hivyo ina kipimo. Kwa hivyo jambo la msingi hapa kumbe ni vipimo. Mkiuziana kitu kile kile, vipimo vikawa havionyeshi kuwa ni sawa sawa, itakuwa mshadhulumiana. Mmoja kanunua zaidi kapata zaidi, na mmoja kapunjika. Kwa hivyo la msingi litakuwa ni kipimo. Tena basi kila vinavyopimika bilkaili, kwa ujazo au alwazni, au kwa uzito. Ujazo unajulikana kwamba kuna lita 1, lita 2, lita 3, huo ndo nini ujazo. Na wakati mwingine pakti 1, pakti 2, pakti 3, nao ni nini ujazo. Uzito kilo 1, kilo 2, kilo 3 yanajulikana. Kwa hivyo vipimo viwili vya uzito na ujazo ndio vitakapokuwa kigezo katika kiasi hicho. Wa fi mubadalati ya bijinsia, kwa hivyo na katika kubadilishana na vitu kama hivyo kwa vipimo na ujazo wa sawa sawa, ya haramu riba alfadli wa nasia, zitakuja kuwa haramu riba ya nyongeza na riba ya kuchelewesha. Riba ya nyongeza ni kwamba mimi nipe kilo 1 ya sukari, mimi nikupe kilo 1.5. Hiyo riba ya ziada ndio nyongeza, haitofaa. Ya kuchelewesha, nipe kilo 1 ya sukari, nije nikulipe kilo 1 ya sukari na nusu baadaye. Hiyo ndio riba na anasia, nayo imekatazwa. Riba zote mbili, ikiwa ni ya pale kwa pale au ikiwa kuchelewesha, madhali pana ziada ndani yake itakuwa haifai kwa vitu vyote vyenye kupimika kwa ujazo au kwa uzito. Ndio maana kuna mjadala mkubwa sana. Je, visivyopimika kwa ujazo na uzito, nipe shina moja la muhogo nije nikulipe shina moja la muhogo, nipe mkungu mmoja wa ndizi nije nikupe mkungu mmoja wa ndizi, si zitazidiana zile? Je, itafaa haifai? Huko kuna mjadala mkubwa, kwa sababu vile vitu havipimwi kwa uzito wala kwa ujazo. Tuishie hapa kwa leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.